Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi? Utajisikiaje nikikwambia kwamba wasanii unaowapenda wanatumiwa au vipaji vyao vinatumiwa na shetani? Kwa nini nasema hivi? Kumekuwa na historia ndefu sana kuhusiana na tofauti kati ya maudhui au maana ya nyimbo ambazo zinaimbwa na wasanii wa kawaida na nyimbo ambazo ni za dini au zinazohusiana na masuala ya kidini. Kumekuwa na jicho la pembeni kuhusiana na kwamba dini hailipi. Ni kweli, masuala mengi yanayohusiana na dini hasa kwenye swala la muziki yamekuwa hayalipi. Hivyo imewafanya wasanii wengi sana kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo ambazo zinasadikika kama nyimbo za kidunia ambazo kiuhalisia hazishabihiani na dini ya aina yoyote ambayo inamsifu Mungu, si Uislamu wala si Ukristo. Licha ya hivyo, wasanii hawa wamekuwa wakijipatia pesa nyingi sana kutokana na wao kuimba vitu ambavyo havilingani na dini zao wala havisapotiani na dini zao. Na hii inaonyesha wazi kwamba shetani anavitumia vibaya vipaji vyao ambavyo vilipewa na Mungu. Wasanii hawa ambao wengi vipaji vyao wamezaliwa navyo, ambavyo kiuhalisia wamepewa na Mwenyezi Mungu, wamekuwa wakivitumia katika njia tofauti. Na wengine wamekuwa wakiviongeza kwa kujiunga na vikundi mbalimbali ambavyo ni vya kishetani kama Illuminati pamoja na Freemasonry na vikundi vingi ambavyo vinapishana na imani ya Ukristo pamoja na Uislamu. Kwanza tukianza na kwa nini nasema wasanii hawa wamekuwa wakipata pesa nyingi kutoka kwa shetani. Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba milki ya dunia na vingi vilivyomo ni vya shetani. Kwa waumini wa Kikristo, ukisoma katika Biblia Mathayo 4 mstari wa 8 inasema hivi, na nukuu, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hapa tunaona shetani alikuwa anamuonyesha Yesu vitu ambavyo anavimiliki. Hivyo alimwambia atampa endapo Yesu atamsujudia shetani. Yesu alikataa. Hivyo tunaamini kwamba wale wote ambao wamekuwa wakiimba muziki wa shetani wamekuwa wakipata pesa nyingi sana. Wamekuwa wakifanikiwa sana kwenye muziki wao, tofauti na wale ambao wamekuwa wakifanya muziki unaohusiana na masuala ya dini. Na imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii ambao walikuwa wakifanya muziki wa shetani na kwenda kuanza kurudi kufanya muziki wa Mungu, wamekuwa wakishuka kiuchumi kutokana na kwamba hawapati pesa ambazo walikuwa wakizipata, ambazo shetani alikuwa akiwagawia au akiwapa kama bonus ya kufanya muziki wa kishetani. Kwa nini tunaweza tukajuaje kwamba muziki wa kishetani ndio una fedha zaidi? Ukitazama wasanii wa Injili wengi hawana fedha nyingi kama ambavyo wasanii wa miziki ya kidunia walivyo na fedha nyingi. Si hapa Tanzania tu, bali hata nchi za nje kumekuwa na utofauti mkubwa kati ya utajiri walionao wasanii wa Injili pamoja na utajiri walionao wasanii wa muziki wa kidunia. Na wasanii wengi ukianza kuwatazama waliweza kutoka kanisani na wakaanza kuanza kuimba miziki ya kidunia. Kwa hapa Tanzania tuna mifano halisi. Msanii kama Nandy ni msanii ambaye alikuwa akiimba muziki wa Injili na alianzia kanisani, lakini akageuka na kwenda kwenye muziki wa kidunia. Unahisi kwa nini aliamua kuswitch na kwenda kwenye muziki wa kidunia? Chrisbrown alianzia kanisani akaenda kwenye muziki wa kidunia ambako ndiko amepata mafanikio makubwa sana. Pia msanii Linah alianza kanisani na akaenda kwenye muziki wa kidunia ambako ndo alifanikiwa na watu wakamfahamu. Hivyo wasanii hawa wanashawishika kwenda kwenye muziki wa kidunia kutokana na kwamba wanajua kuna fedha nyingi sana kwenye muziki wa kishetani. Hawajali kuhusiana na muziki, hawajali kuhusiana na dini zao. Wanachojali ni mafanikio ambayo watayapata baada ya kuingia kwenye muziki wa kishetani. Unajuaje kwamba msanii huyu amekuwa akiimba muziki wa kishetani?
Na wasanii wengi wanapoanza kuimba wanakuwa wakiimba katika vipaji au wakitumia vipaji ambavyo Mungu amewapatia. Lakini wanavyozidi kuimba kwenye miziki yao wanaanza kubadilika na shetani anaanza kuwatumia mara moja. Na hii inaweza kujidhihirisha kutokana na topic au maada ambazo wamekuwa wakiziimba kwenye miziki yao. Kwa hapa Tanzania kuna mifano mingi ambavyo wasanii wamekuwa wakiimba vitu vingi vinavyohamasisha starehe pamoja na unywaji wa pombe au mambo ya ngono. Mfano halisi. Tukianza na mfano halisi, msanii kama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Tanzania, na ni msanii ambaye anaangaliwa na watu wengi kutokana na mafanikio yake na umaarufu wake katika muziki wa Bongo Flava. Lakini tukiangalia katika topic ambazo anaziimba, tunaweza tukajua kwamba msanii huyu haimbi mziki wa Injili, anaimba mziki wa kidunia ambao hauhusiani kabisa na dini yake. Hii inaweza kadhihirika kutokana na kwamba mara nyingi Diamond amekuwa akishutumiwa kuhusiana na Freemasonry na mambo ambayo yanajihusisha ambayo hayahusiani au hayapendezi katika uso wa dini. Na amekuwa akishutumiwa sana kutokana na vitu hivyo. Hii yote inatokana na kwamba mziki anaoimba si mziki wa Injili na ni mziki unaosifia mambo mengi ambayo ni ya kidunia. Tukianza kuangalia kwenye nyimbo zake ambazo amekuwa akiziimba, Diamond wakati anaanza muziki au nyimbo ambazo zilimtoa, ukiisikiliza nyimbo ya Nenda Kamwambie utagundua ni nyimbo ya kawaida ambayo inaimbia mapenzi. Lakini pia akafuata na nyimbo ya Mbagala ambayo pia inahusisha mapenzi. Tuje tuangalie baada ya Diamond kuanza kubadilika. Ukisikiliza nyimbo za hivi karibuni, kwa mfano mashairi yake katika nyimbo ya Kwangwaru, katika nyimbo ambazo nyingi amekuwa akishirikishwa Diamond, haimbi mapenzi, anaimba ngono. Tazama kwenye nyimbo ya Nyegezi, maada zake nyingi zimekuwa zikihusiana na mambo yasiyo na maadili pamoja na ufanyaji wa starehe mbalimbali. Na hii si kwa Diamond peke yake, imekuwa ni kwa wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakitumia na shetani katika kufanya kazi yake, na malipo yake wamekuwa wakipata mishahara au wakipata fedha nyingi kutokana na kazi hiyo hapo. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini wasanii hawa wamekuwa wakiacha kuimba Injili au wameacha kuimba nyimbo za kawaida na wanasifu au wana promote starehe pamoja na ufanyaji wa ngono. Swali ni kwamba huko ndiko soko lilipo. Na kama ulikuwa ufahamu, shetani alikuwa ni mmoja kati ya malaika wakubwa sana mbinguni kabla ya kufukuzwa. Na cheo chake kilikuwa kinahusika na vitu mbalimbali ikiwemo kumsifu Mungu katika swala la muziki. Hivyo baada ya kufukuzwa, shetani amekuwa akishikilia vitu vingi sana ikiwemo muziki ambao watu wengi wanausikiliza. Na muziki huo umekuwa ukiendana kabisa na shetani katika maudhui yake ambayo yeye amekuwa akiwafanya wasanii wengi waweze kupromote. Ukisikiliza katika mashairi mengi ya muziki wa hivi sasa utagundua kwamba hakuna cha zaidi kinachoimbwa zaidi ya ngono, starehe pamoja na pombe na utumiaji wa vilevi mbalimbali, uvutaji wa sigara pamoja na vitu mbalimbali ambavyo havina maadili pamoja na vinavyochochea ujeuri. Wasanii wamekuwa wakipromoti vitu hivi kwa sababu vina mchango mkubwa katika kuwaongezea fedha au kipato na katika kukubalika katika soko la muziki. Hivyo wasanii ambao wamekuwa wakiimba dini au mambo ambayo hayahusiani au mambo ya kuelimisha wamekuwa wakipata wakati mgumu sana kujihusisha na masuala, wamepata wakati mgumu sana katika kupata fedha au kuongeza kipato chao. Na hii ni kutokana na kwamba shetani amekuwa akibana nafasi kwa wasanii wote ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala ya dini. Unaweza ukajiuliza, je, ni kwamba wasanii hawa waliojiajiri na kuweza kupata kiasi kikubwa cha fedha katika na kuboresha maisha yao katika swala la muziki, wanawezaje kuacha na kuanza kuimba muziki mwingine? Hilo linabaki mikononi mwao, kwa sababu vita ni kubwa sana na shetani anazidi kuzalisha kila siku, na muziki wa shetani Unapendwa sana na ndo unaolipa sana kuliko miziki mingine. Hivyo tahadhari iwafikie watu wote ambao wanataka kujihusisha na muziki, wachague ni njia gani wanataka kwenda. Kama utataka kuimba muziki wa kuelimisha, basi tambua kwamba hautapata kipato kikubwa kama ambavyo wanapata wasanii ambao wanapromote mambo ya kishetani au muziki wa shetani. Ili kuweza kupata makala mbalimbali, tafadhali naomba usubscribe channel hii hapa, lakini pia usisite kutoa comment.